Bila shaka ni wazi kuwa eneo la Ukasi, kaunti ya Kitui, halijapata hata tone la mvua kwa muda sasa. Mazingira yamebadilika huku jua likiwa bila huruma kwa yeyote au chochote. Hili ni bwawa la maji hapa Ukasi, ila kwa sasa maji yamenyauka.
Mwaka hii msimu wa mwezi wa 4 mvua haikunyesha, hakuna mavuno tumepata, hata maji hakuna. Visima yetu ile ya community kama hii, ile maji iliingia ni kidogo, imeisha mwezi wa 6.
Nzau Kadhiaka ni mkazi wa eneo hili la Ukasi, na kama wengine katika eneo hili yuko katika harakati za kutafuta maji ya kuimudu jamaa yake. Imembidi yeye kutembea kilomita zaidi ya 15 ili kufika kwenye bwawa lililo karibu kujua iwapo maji yapo. Mkewe na wana wao wawili wameenda kisimani kilichoko kilomita zaidi ya 20 kutoka kwake nyumbani, na anawatarajia kurudi nyumbani baada ya siku moja. Haya ndiyo maisha ambayo wakazi wa eneo hili wanakumbana nayo.
Chakula ni shida, ni wakati wa disaster juu ya mvua.
Imekuwa ni muda sasa kabla ya Nzau kuvuna chochote kutokana na ukosefu wa mvua.
Hata mavuno mwisho mwezi wa 3.
Sasa inambidi atafute kazi ili aweze kuilisha jamii yake, akisema kuwa msaada kutoka kwa serikali huwa hautoshi.
Hakuna kibarua eti inaweza tegemewa na mtu kulisha watoto, kulipa nini. Mtu anakula ile tunaita nini, daily breads. Unakosa ama upate. Ukikosa tu unaendelea na kuishi na shida. Chakula kama hiyo ya nini, ya relief. Mimi naweza sema tu inakujanga baada ya miezi 5. Unasikia tu imekuja kwa administration. Ikija tunaenda mtu anapata kilo 2. Ama mnakuwa wengi mnapatiwa gunia moja, unapata kilo ngapi? Kilo 1. Sisi hatuitegemei.
Anapowasili kwenye bwawa, anakutana na baadhi ya wakazi wanaosubiri kuteka maji katika visima vidogo walivyochimba katika bwawa hili lililokauka.
Mtu amekuja hapa tuseme juzi, akakuta mwingine. Anangoja huyo mwingine wakati atajaza kibuyu yake, ndio naye ataingia kwa laini. Ukiangalia hivi kila mtu ako laini. Huyo akijaza mwingine anasongea.
Inambidi kila mmoja kuwa na subira wasijue wakati watakapoondoka humu.
Hai.
Peleka mguu yako huko chini, nitakuachilia.
Hii, huko ngi?
Hii.
Leo umenifanyisha kazi.
Haya ndiyo masaibu ambayo wakazi wa Ukasi huyapitia katika harakati za kuteka maji. Wao hutegea hapa katika visima ambavyo vimekauka, matumaini yao ikiwa kwamba wanaweza kupata hata tone la maji ya kunywa. Kando na hayo, wanapitia changamoto nyingine.
Nituukia mbiti wenda ukethia po mundu wivulilie na nake no tumukia, lakini kwisa kwithia no twitungie ni vaa tutonya ukoma iveti inya itano ova kiwu kiu kinywika kiua, lakini ukwisa kwithia kyo kyuka kuua mbaa ngima endi mbaa kitheri kiua kuthamba kithamba ate kaomo.